Sema mwezi mmoja naweza pata wera, ingine nikose. Matumizi ni mingi. Kichwa yake inakula kaa mwezi mmoja nikaa one bedroom unalipia.
Hey. Why are you laughing?
Acha nikwambie, check,
Is this funny to you?
I'm laughing her, not me.
acha
Her.
Is this situation funny to you?
nikwambie, acha nikwambie.
Yeah.
Mimi nikuja kugundua ukiingia kwa nyumba bado kuna ile mapenzi ya kuingia kwa nyumba, unaona?
Uh-huh.
Umeingia kwa nyumba umechoka, unapelekewa maji kwa bafu. Hadi sio unajipelekea, unakaa. Mafuta unapaka na maji massage. Lakini bana, mimi niko wa kisilani. So mi mtu wangu mimi niko nakupenda lakini sikukulike. Ndio maana nilikuacha. Mimi niko nafilisika nikiwa huko.
Si ungeniambia basi.
So kukula unaniambia huwezi tengeneza chapo. Hiyo ni gani?
Huyu ni high maintenance.
Mi niambie nipike chapo.
High maintenance bana, chuma.
Hauwezani na mambo yake, anakupeleka mbio sana na hakufanyii chochote.
Mbio. Sasa nguo lazima maybe muandikie mama fua.
Okay.
Mzee, nguo hadi nikiacha kalai tatu huyo nafua.
Ah. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Of course, angels, this is our follow-up channel. What I'm going to urge all of us is let's make sure we subscribe to this channel. Let us make sure we like these bangers kwa sababu it's very important that we support the production ndio to move forward, because this year I told you ni milestones, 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 and we are already doing a very good job, so let's keep that up. Of course, mkiniona hapa tunajua people came back, okay, because they saw that we have something valuable to provide. And of course, venye mnaniona hapa leo, I am with two amazingly beautiful women, okay? Si mnawaona hata nyinyi. Najua kuna mwenye mnaona and then uko like, huyu tunamjua kweli, amechange kidogo, lakini tutamkumbuka tu saizi. Fatma, how are you?
I'm good.
Yeah, acha niweke hii karibu. Sasa kumeendaje tena? Last time tukiwa hapa na wewe, haukuwa na hii covering ya head.
Yeah.
You were very modest, umevaa tu kama kawaida, and you told me ulitoka kwa dini yako ya Kiislamu ukaingia kwa dini ya Kikristo ndo uoane na mtu ambaye anaitwa Mr. Ndegwa, si ni kweli?
Yeah.
And you guys have a child together.
Mm-hmm.
But now leo naona umefunika nywele, sijui kwa sababu gani, na naona umekuja hapa na Flo. Flo, you look as beautiful as always. Yes, I can see umerudi na umerudi pamoja and you guys are smiling. Na you know before I said you guys are not enemies. Sasa leo mumerudi hapa and you are the wife to Mr. Ndegwa. Na mulikuwa na mtoto wa miaka 3 bado wako, si ni kweli? So my question is, why are you guys here together when we know mulipatana in very bad circumstances?
Okay. Yes. Tuko hapa pamoja juu she has been such a great help to me despite everything that has been going on. Na with her nimepata ku grow, yeah, financially I've been stable and I've been happy, yeah, because tuliachana na Ndegwa pia.
Sasa tupause hapo because now I wanted to ask, when we left the reunion show last time, huh? Nasikia unasema she has been there for you, she has been supporting you. Last time mkiwa hapa, mlikuwa mmetoka nyumba moja, mlikuwa mna share the same man, watoto wenyu walikuwa wanaishi under the same roof, but that is not the situation that you wanted to go back to. Si ni kweli?
Mm.
So tukitoka hapa after tumepatiwa advices na angels, kuliendaje? Mlienda wapi? Mlirudi kwa ile nyumba?
Ay, hapana.
Hapana.
To me, tulikaa chini na yeye tukaagree when tutakaa, and before that inibidi nirudie dini.
Yeah. Yes. Hey.
Yeah, so that my parents wani support to everything.
So umerudi kwa dini ndo wazazi wa kusupport?
Yeah, to support me.
Sio kwa sababu unataka?
Yeah, I need my parents to support me to everything.
Okay.
But also I just need to thank my parents, my families for giving me advice. Kwa maana kama si wao sijui ningekuwa wapi. Na sijarudi into my religion because of tume break up.
Okay.
Sikuwa mimi sitaki. I need is my religion, nimezaliwa na kwa nini nikatae?
Oh, so umerudi kwa religion yako kwa sababu unataka kurudi kwa religion yako.
Yes.
Okay.
Yeah.
Haunge leave religion yako in the first place.
Yeah, because it is too hard to leave my religion.
So did people embrace you back?
Watakuwa nafanya hivi because watasema uliacha religion yako.
Walikukubali watu wa religion yako?
Yeah, walinikubali.
Wazazi wako wamekuchukua nyumbani?
Yeah, wamenichukua. Na also niliomba msamaha, wakanisamehe pia.
Okay.
Yes.
So wakati tulitoka hapa wewe haukurudi kwa Ndegwa?
Yeah, sikurudi kwa Ndegwa.
Ulienda home kwenyu?
Nilienda home.
Na mtoto?
Mtoi nilienda naye.
Okay.
Tukaenda tukaongea na wazazi. Wazazi nikaomba msamaha, kuomba msamaha. Then before that nilikuwa nimemwachia ka room kidogo, a house in a hotel. Akae hapo kitambo nirudi tuone vile tutakavyojipanga kama wanawake.
So pia wewe haukurudi?
Sikurudi kwa sababu familia yangu hawako karibu. Sasa nikaamua wacha tu ni stick to her. Tuone vile tutafanya.
Haukurudi home Kirinyaga?
No, sikurudi.
Na haukurudi kwa Ndegwa?
Ndegwa hapana, siwezi rudi kwake. Jamii.
Sasa Ndegwa ako kwa hiyo nyumba peke yake?
Yeah.
Hana bibi ama ako na mwingine?
Ashughulike nao wenye nilikuwa nao, mashosho na maaunts.
Okay.
Yes.
Mlitoka hivyo tu jamaa?
So ili watu wajue women we can stay together if we have a, yeah.
Okay.
Yes.
You are the one who helped ati aende akakae kwa hoteli?
Yeah, I'm the one.
What made you want to do that?
I did that because nilimuona ana mtoto na uchungu wa mwana ajua ni mzazi. Si yeye peke yake. Sasa nikisema namwacha na Nairobi hana mtu ambaye anayemjua, hana familia Nairobi. Sasa nika decide, nikakaa chini nikajiuliza kwa nini niwe na grudge na yeye? Si inafaa nimewe na grudge, inafaa niwe na grudge na Ndegwa kwa maana hakuniambia kama alikuwa na mke. You see, ndo nika decide mimi mwenyewe tukae kama wanawake. And in fact, although she is pregnant.
Yeah, I wanted to ask that. Sasa you are pregnant. Unajua last time even we were asking you, ni ya Ndegwa, ni ya Kamau wa Bucha ama ni ya nani?
So apparently ni ya Kamau.
Apparently.
Yes,
Hey.
Kamau.
Josephat wa Mombasa alipiga simu nakumbuka kwa sababu he was a new caller. Na akasema you intentionally came to Nairobi kushikisha ball Ndegwa. Is that what happened? Ulikuwa umekuja kumtrap?
Yes. Juu niliona it's gonna be a win for me. Hey.
Ulikuwa umekuja kutrap Ndegwa na pregnancy Nairobi?
Support.
Kikakuramba. So did you tell Kamau wa Butchery mtoto ni wake?
Yeah, nilimwambia but apparently sasa Ndegwa nasikia alirudi huko Kirinyaga akatafuta Kamau that same day yenye tulikuwa alirudi akamtafuta, he threatened him. Sasa Kamau akasema hataki mambo na mimi.
So Kamau wewe huoni kama hapo labda anataka tu kujitoa asichunge mtoto wake? Huh? Because if he's the father of your child, why wouldn't he want to take care of his child?
Yes, juu Ndegwa alianza vurugu na yeye. Akasema hataki hiyo mambo.
So hauna baba, mtoto hana baba?
Niko peke yangu. Huyu na Gathoni, my daughter.
What about Ndegwa's family?
Ndegwa's family, they have never reached out.
To you?
Yes.
Okay.
Juu alisikia hiyo story ya kumwekelea mtoto mwingine nini Kamau. They never reached out again.
Okay. What about your family?
My family waliniambia niende nitafute maisha ingine juu niliamua kuolewa, haya basi. Nijipange.
Wow. Are you okay here in Nairobi?
Yes, I am.
Okay.
She has been a really good support system.
Financially umesema anakusaidia.
Yes, definitely. I actually went back to uni.
Nilienda uni and I have a part-time job at their shop.
Eh, uko na part time job at their shop na unarudi back shule.
Yes. Mm.
Okay.
Yeah.
Okay. Things are moving fast. Na nyinyi mabeshte ama?
Yes, very close.
Tabidi tuwe mabeshte kwa sababu yenye tumepitia it is too hard. Hata msemo ambaye ukae chini umweleze utasema it's true. Ndio tunataka to encourage women, female, tunaweza kaa pamoja, si kukaa kwa nyumba moja we quarrel. No, we can support each other. Yes.
So saizi we unaishi wapi na we unaishi wapi?
Currently mimi nilimwacha kwa hotel. At the first ndo nikaenda home. Nilivyorudi sasa tukaenda tukatafuta nyumba ya kurent, ndio tunakaa pamoja na yeye, namwacha home, mi naenda job mapema, yeye namwacha akimaliza. Kwa nyumba kuna maid. Sasa kuna maid ambaye ana take care of those two children.
Okay.
Yeah.
Na yeye anaenda part time job kwa place ya kazi kwenyu.
Yes.
Eh, mnakaanisha. Unaona hadi wewe unacheka.
Yeah.
Mnakaanisha na mko sawa.
Yes.
We are okay.
Hakuna magomvi.
Do you feel like sisters now?
Yeah.
We are very close.
You're very close.
Yes.
Your kids sasa kwa sababu ni brother na sister, si ndio? Wanajuana, how do they relate with each other?
We decided to tell them the whole thing, ndio hata wakiwa wakubwa wasikuwe na ile confusion.
So wanajua ni sister na brother.
Yeah, they know.
Wanapendana? Wanacheza pamoja.
In fact, mtoto wa huyo ana moyo mzuri by the way.
Ehe.
Yeah, she loved her brother very much. Tukienda tukirudi unasikia ma, wewe anifanyia hivi ma, you see? Yeah.
Kai, this is so nice. You know, this is why we have these conversations. This is why we usually want to come to the reunion show. Kwa sababu I know conversations ni kuanza tu, unaanza tu kuongea alafu vitu zinajileta polepole, si ndio? Like we came here tuligombana, tukagombana, but at the end of the day look at what that made, what came out, right? Wakati angels waliwaongelesha hapo, waliwakemea, wakawaambia kitu umefanya si mzuri, rekebisha, rekebisha, mumerekebisha, si ndio? Are you feeling at peace right now, Flo?
Yes, I'm so at peace. I cannot want anything more. Nataka tu nimalize shule. Yeah. I focus on my career.
So you're going to stay here in Nairobi
Yeah, I'm just going to stay here.
and things are not as hard for you because you have a base.
Exactly.
Okay? And for you, are you at peace?
Yeah. At least sahii moyo wangu ushuka.
Okay.
Yes.
Na Abdi?
Abdi tulidecide na yeye tuachane na mambo yangu mimi na yeye kabisa, tulifunga chapter na yeye. Sasa sahii kila mtu na maisha yake.
Mulifunga ama wewe ndo ulifunga?
Mimi nilifunga kabisa. Yeah.
Okay.
Sitaki chat zake, sitaki everything. Hata ikizidi, hata huyo Halima huyo ni beshte yangu, lakini pia nikabidi nikae mbali na yeye, kwa maana unajua adui yako tu ni mwenye uko naye karibu tu.
Sasa Halima amekosa wapi?
Halima nilikaa nikafikiria, tulikaa tukaongea na huyo, tukakaa tukajiuliza kama Halima alikuwa anakaa all the time nikiwa namlipa do anaenda kumwangalia Mr. Ndegwa, you see. Sasa nikaona kuliko tunakaa na huyu, mwisho atakuja asema ah, nilimwona Florence na mtu fulani na fulani na fulani, you see, that's why nikasema acha urafiki ukae kando. Mimi sahii ni mama, najielewa, niko na watoto, hata si mtoto, watoto.
So wake pia ni wako.
Mtoto wake ni wangu.
What?
Yeah.
Pia wewe uko na watoto?
Mimi niko na watoto.
Wake ni wako. Sasa niulize, because we will find someone you are dating out there, akuulize, okay, hi, you are beautiful, nini nini. Do you have any children? Utasema uko na watoto ama mtoto? Ama hapo sasa ndio utasema niko na mtoto lakini kuna dadangu ako na mwingine ni kama wangu.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Okay. So you love each other and you want to support one another.
Yes. Yeah.
Wow. I mean, this is so nice. Because not every story should end tragically, si ndio? Na pia when you meet people, sometimes inaweza kuwa ni Mungu tu alipanga hivyo. Hivyo ndo mtapatana, hivyo ndo mtakuwa mabeshte, hivyo ndo mtasaidiana kwa hii maisha. Because now you guys have children. At the end of the day, hao watoto ni priority, right?
Yeah.
And you have to be there for them. I think for me, I'm very happy to know that mnasaidiana because being a single mom is very difficult.
Yeah.
Especially if you are doing it alone. But nyinyi mnajua kitu mumepitia, Kwa mikono ya mtu mmoja fulani, Mr. Ndegwa. Ndegwa saizi ako Nairobi ama ako Kirinyaga?
Ako Nairobi. Nilidecide kumwachia nyumba na kazi, aendelee na maisha yake sasa. Asifikirie kama uko na wanawake, hapana. Sisi Yeah, ajue ako peke yake, anajidepend mwenyewe.
Familia.
Sahii sijui kama anaweza kuwa na stress sana, stress sana watoi, ako peke yake. Kama ni kwa nyumba everything iko. Sasa sisi tuko tu, we don't have any stress. In fact of her. Kila kitu tutajisimamia kama wanawake. Kwa nini tumdepend?
Okay.
Yeah.
Familia ya kina Ndegwa haija reach out muwapatie watoto wao?
Bado hata calls, hata in fact her sister hajai call since we kuja Nairobi. Ajua anaendelea aje. Yeah.
Wow. So hawajapiga kujulia hali watoto? Hawataki hata kusikia kuhusu watoto.
Hiyo story walifunga, hiyo chapter ni kama wamefunga, wameweka kwa blacklist.
Na nyinyi hamna shida kwa sababu you are doing your own things.
Yeah.
Na mko stable.
We moved on. Kwa nini tuangalia ya nyuma? Tuna focus na mambo mengine.
Okay.
Yes.
Well, as long as mtu mmoja hapa asibetray mwingine, arudie Ndegwa.
Ai.
Alafu mkosane.
Unaona sasa kurudia Ndegwa hapo itakuwa ngumu kama tumepitia sote. Nina ile uchungu nilisikia, hata yeye alisikia.
Venye wewe ulikuwa unasema venye unapenda Ndegwa. Nakumbuka ukisema unapenda Ndegwa unataka mkuwe pamoja.
Hiyo inabidi nifunge hiyo.
Urudie Ndegwa alafu uanze kuchukia Flo tena. Kwa sababu Ndegwa ataanza kumfuata huyu.
Siwezi mchukia.
Ama the vice versa.
No.
No way.
Kenye tumepitia kwa mkono mmoja.
Hakuna mwanaume atawatenganisha sasa.
Hakuna. Mi kenye nataka tu akishamaliza kujifungua asome amalize aende abroad. Hata akienda abroad siwezi sikia uchungu. Sa ataenda abroad na the moment akienda abroad atakumbuka, ai, kuna madam fulani alinisaidia na niko abroad. Atakuja akae chini ajiulize maswali asema ya hivi na hivi. Ushapata. Hata kidecide kusema nakuwa na mwanamume mwingine sina ubaya. Sa kwa abroad kwa nini mfungia? Atakuja naye atakwambia, ah, in fact thank you for this, atakupatia kitu ambacho tu mwenyewe kutarajia anaweza kupa. Yes.
That makes sense. Na pia kwa dini yenu mmefunzwa mnasaidiana. Si nyinyi mnaishi kwa jamii moja.
Tunasaidiana.
Unasaidia mwenzako, unasaidia ule, mnaweza ishi pamoja. So that is what you work. Kuna kitu? Unajua huku kuna wanyama, madudu, naogopa.
Hakuna kitu.
All right. So I am happy to have you girls here. Thank you so much for coming in. Thank you so much for inspiring other people and for sharing your stories. Najua it was a heartbreak na najua it was very painful for both of you in different ways. Lakini the muhimu ni healing and moving on. Si ndio? And focusing on what's important. I am happy kwa sababu hii pia ita empower other women wenye of course najua angels kuna watu wako hapo nje. Yes, unateseka ama umepitia mambo yako, but at the end of the day you just have to you come back, you heal and you move on. So advise the girls hapo, muambie what you are thinking, if you are happy with their decisions, if you think they will stab each other, turudi hapa, kwa sababu we don't know, mumejuana tu for a few times, si ndio? Lazima ukae na mtu ndo ujue character yake vizuri. So hatujui ni nini inaendelea, lakini sisi tunaomba kila kitu itakuwa sawa. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.